Kwa jinsi Aziza alivyo, umbo lake lilivyo, jinsi alivyonona, Tafa akabaki kimya kama bubu, akajikuta anainuka na kutoa ushirikiano katika kile anachokihitaji Aziza. Tafa akampa Aziza anachokihitaji. Show ilikuwa ya kibabe sana pale ofisini, sababu Aziza na Tafa wote ni vijana. Wakati show inaendelea, Sandra akatoka na taarifa ya safari na kuibandika kwenye notice board pale ofisini. Alipomaliza akaondoka zake. Taarifa ilikuwa inajieleza, inaelezea kuwa idara ya miradi ambayo Sandra ndiyo anaiongoza imepata mwaliko wa kuhudhuria semina ya wadau wa sekta ya madini, na taarifa hiyo ikaeleza kuwa kwa kuwa nafasi za kuhudhuria ni kwa watu wawili, hivyo afisa utawala ambaye ni Tafa ataambatana na mkuu wa idara ya miradi Sandra kuhudhuria semina hiyo kwa muda wa siku mbili. Tekla akatoka ofisini kwao kwenda chooni. Wakati anapita koridoni akaona kuna taarifa mpya kwenye notice board. Akasimama na kusoma ile taarifa. Akaona Tafa atasafiri kwa siku mbili, tena atasafiri kesho. Tekla akaenda chooni. Alipotoka akaona aende ofisini kwa Tafa kuzungumza naye jambo kuhusu safari yake ya kikazi ya siku mbili. Tekla alipofika akafungua mlango wa ofisi ya Tafa. Mlango ukawa umefungwa. Ndani kwa mechi ilivyokolea, Tafa na Aziza hawakuwa na habari kama mlango umeguswa. Tekla akaugonga mlango, kimya, hakujibiwa chochote. Akaugonga tena kwa nguvu kidogo, kimya, hapakuwa na jibu. Tekla akatoka nje ya ofisi kwenda kuangalia gari la Tafa ili kujua yupo au ameshaondoka. Huku ndani Aziza na Tafa wakamalizana. Aziza akatoka na kurudi ofisini kwake. Tekla alipoona gari la Tafa lipo, akarudi tena akafungua mlango ukafunguka. Tekla akamkuta Tafa anapangapanga vitu kuweka ofisi yake sawa baada ya mechi. Tekla kabla hajasema kitu chochote akaona kibanio cha nywele cha Aziza kwenye kiti cha Tafa.
MwambaFix.